Kimeniuzi jana mashabiki wa Yanga kwenda kumzomea Buba ni kitu ambacho sio kweli, na mbaya zaidi wakaenda mbali zaidi, wanakwenda kumzomea mpaka na kocha alioondoka. Unajua ile sio nani, ule sio shabiki, ule ni uchawa. Unakwenda kwa sababu jana imetoka barua kweli ya kwamba taarifa kwa umma, wanamtakia kila laheri kocha anakokwenda, wamefikiana pande zote mbili, wamekubaliana kocha anaondoka. Kilichokuwa kinatakiwa kweli, kocha tulikuwa naye katufanyia mambo mazuri, kwani tukatae atufanya mambo mazuri? Kwa sababu mpaka anakwenda anaondolewa jana, anafungashiwa virago, hajapoteza mchezo hata mmoja zaidi ya sare sijui tano. Sasa kuna timu hapa mpaka sasa hivi lenyewe limepoteza na sare kibao, lakini kocha wao bado wanaye, sijui nielewana sijui. Sasa unakwenda kumfukuza kocha katika mazingira ambayo mimi mwenyewe ukiniuliza jana nipo kwenye gari watu wananiuliza kwa nini umemfukuza kocha kwa kigezo gani, kwa sababu ipi? Mimi nashindwa kuwajibu sababu ni nini. Kama kumfukuza yule nani yule Pedro, itakuwa tumfukuze mechi ile tulogongwa na wale watoto wa Mudi kule wapi kule Zanzibar kwenye kombe la Muungano kule. Kule ndio kwa guduliwa kule. Maana hivi vilabu viwili hivi, yani unaweza kocha anaweza kafanya vizuri lakini akikufunga mtani tu kocha unamgudulia mbali. Lakini sasa tumemwacha kule Zanzibar, mchezo unakuja kumwacha kwenye mechi ya KMC. Ukiuliza wao kwa nini kafanya sababu ambao wala tatu ielewi. Sasa jana yao sasa yani mimi kwanza watu wanasema kwa nini napingana nao mashabiki. Naweza nikasema sio mashabiki, ni machawa. Mimi napingana nao ili niweze kuungana nao. Jana labda kwa mfano Yao Kouassi yupo ndani ya nyumba, yani yupo uwanjani, tumeshinda goli 4, ndio inafanywa sabu, anatoka Yao Kouassi anaingia Buba. Sasa zile goli 4 wakati Yao Kouassi yupo, sasa anaingia Buba, ndio zinapanguswa zote, kama kwenye mechi la Meja Samuel zinapanguswa zote. Sasa pale ndo kama kulalamika nitakuwa niungane nao kwamba kwa nini kweli kafanya sabu mbovu Yao Kouassi wakati yupo tunaongoza goli 4, ameingia Buba wamepanguza zote, kweli kocha huyo hatufai, unaona bana. Lakini anakwenda kufanyiwa sabu kwa sababu ile namba 2 ile mimi sijaona mapungufu, kwa sababu hata nani analikaba vizuri tu, Duke Abuya analikaba vizuri tu ile namba 2 ile. Kwa hiyo sasa kitu alichokifanya jana mimi mwenyewe sijakipenda. Mtoto wa Mudi kwenye mechi ile alikuwa anaongoza goli ngapi? Juzi kwenye mechi ile ya Meja Samuel dakika 7 anaongoza chuma 2, mpaka tukasema jamani leo inakuwaje hapa, mtu mzima anaumbuka. Kocha huyu huyu Pedro ndio tufanya tunyanyue kwa hapa kule. Tunakamwacha mtoto wa Mudi anabweka kama jibu hapo. Anabweka pale. Unaambia zimepanguswa tu. Kocha huyu na tukao tunamsifia. Kocha huyu watu wengi wamekula kula 5. Huyu neke nani wale nani JKT amekula 5. Yule nani yule Tanzania kala 5, Mashujaa kala 5, Polisi Tanzania kala 7. Kocha huyu huyu leo unakuja kumzomea, ondoke, hatumtaki. Lakini nikiangalia zile klipu waliokuwa wanapiga kelele kwenye majukwaa, nikiangalia zile klipu waliokuwa wanapiga kelele wanarukaruka mpaka kwenye viwambaza, aende asilimia nyingi waliokuwa wanapiga kelele zile ni mashabiki waliochipukia kipindi hiki kaka. Lakini mashabiki wale ambao tunaijua Yanga tangia kipindi kile cha mshindo msoro, hakuna lalamika hata mmoja. Mimi nakwambia kipindi kile hivi jana kuna shabiki mmoja alikwambia kocha huyu anatuweka roho juu juu. Wangekuwa hapo Yanga ile ya Msoro si ndio wangekufa kabisa. Yanga ya Msoro timu inagongwa afu inakuja bakuli changia klabu. Wao wangekaa hawa. Hawa ni watu ambao wamechipuka kipindi hiki na kinachowapa jeuri hawa special wanaokodiwa na viongozi wanaenda mikoani bure. Lakini tunaojua Yanga ambao tumepitia mateso, hakuna lalamika hata mmoja. Wewe utasemaje Yanga hii unapata mateso? Yanga hii mpaka sasa hajapoteza hata mchezo hata mmoja. Utasemaje unapata mateso? Kwa hiyo ifikie kipindi viongozi wa Yanga wasiwe wanafanya maamuzi kwa mihemuko kusikiliza mashabiki. Kipindi hiki kuna machawa humu humu, humu humu kuna virozi, humu humu anatoka upande wao anakuja huku anapewa vihela hela huku anakuja na wagombanisha, mnagombana. Unajua ule msemo anakuambia ugomvi wa zige, ugomvi wa zige furaha kwa kunguru. Unajua huo msemo? Sasa hivi watoto wa Mudi hapa nani mdomo tayari. Na hii yote wanataka tufarakane zaidi. Haya mambo tunayaonaga kwa watoto wa Mudi kule. Na mimi mwenyewe wakati hizi mechi zinaendelea nikajua kocha kwanza kuondoka Tanzania hii. Ingawa hata kocha wetu alikuwa kwenye ratiba ya kuondolewa, lakini nilikuwa najua yule Bakari wao yule kocha wao ndo wa kwanza kuondoka. Sijui nielewana, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ambayo tumekutana mimi na yeye Toto la Mudi, mimi mpaka sasa hivi yule Pedro bado alikuwa bado man the match. Tumekutana kwenye ligi kuu Tanzania bara Zanzibar nikiwa kwenye takwimu za kocha Pedro bado mimi naweza nikasema man the match. Kwa sababu tulivyokutana kwenye mechi ya kwanza tuliotoa sare sisi tukiwa wenyeji tuliocheza kwenye Guantanamo kule Zanzibar visiwani kule kwenye gere nani kwenye New Amani tulitoka buyu buyu sisi nikiwa mimi mwenyeji. Tulivyokuja Meja Samuel akiwa yeye mwenyeji tukatoka 2-2. Kitakwimu inasema hata kafu hiyo imo kwenye sheria hiyo inasema wewe mkikutana nyewe wawili atakaye ruhusu goli nyingi nyumbani kwake Wewe ulioruhusu goli nyingi umefungwa. Kwa hiyo kwenye mechi mnamo tarehe 3 bado Pedro ni bingwa. Tumemwamba mtoto wa Mudi goli 3 kwa sababu karuhusu goli nyingi nyumbani kwake. Sasa kama kweli Pedro ana makosa kwamba hatufai, ilitakiwa tangia mechi ile ile ya Zanzibar ile kwenye muungano wa Cup afukuzwe na sio mechi ya KMC. Ukiniambia kashinda ushindi mdogo, kwani mtoto wa Mudi juzi jana kashinda goli ngapi? Ukiniambia ushindi tuliopata kwa KMC ambao ni kibonde. Unajua kwenye mpira miguu, ndugu yangu, nikwambie kitu. Kwa mnapokwenda kukutana ni heri ukutane na mtu ambaye anakamata nafasi ya 5, ya 6, ya 7, nafasi ya pili. Ole wako ukakutana na mtu ambaye ameshakata tamaa kaka. Kwanza kipindi hiki timu hizi ambazo ziko chini chini huko ndio tuwe nao makini kuliko waliokamata nafasi ya pili. Kwa sababu kwanza wale wachezaji wenyewe ambao wanajua kabisa timu yao ishaporomoka, na kama KMC sasa hivi tushahesabu msimu ujao tupo naye. Sasa wachezaji wale wanacheza kwa jitihada kubwa ili mradi waonekane kwenye vilabu hivi mnaocheza navyo, ili wajue hata ikishuka ile timu daraja, ampulie chochote kitu, unaweza kashangaa bana mchezaji fulani kwenye mechi fulani aling'aa, tumchukue kipindi hiki. Yaani yeye uende ukakutana na timu ambayo inakamata nafasi ya pili hata, lakini sio hawa washojikatia tamaa. Jana ile ndo kwenye ule msemo anakwambia maiti nitakumng'ang'ania moshaji. Jana KMC alikuwa bora, kwa nini tukatae? Sasa tunakwenda kumwacha kocha. Mimi ukiniuliza mpaka sasa hivi kocha kaachwa kwa lipi? Sielewi. Maana zinakuja taarifa, oh goli la Chama. Hivi goli la Chama lilimfukuzisha kocha? Bado tungemfukuza tangia mechi ya Meja Samuel.
Hapo hapo kwenye goli la Chama. Goli la Chama ni moja kati ya goli ambalo sasa hivi linazungumziwa mara sehemu nyingi tofauti tofauti. Kwa goli la Chama tujivunie ligi kuu ya NBC.
Wewe sema goli la ulozi, lile goli la ulozi. Mimi mwenyewe nimetikisa miwani nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania. Goli la ulozi lile kaka, mambo ya ushirikina kaka. Wewe ukizungumzia goli la Chama na huyo beki wao aliogaragazwa na nani na Okello, mbona hatuzungumzii? Mtu kagaragazwa, unaambiwa uwanja ule ulikuwa una nyasi na mitope kibao, mtu kagaragara, nyasi zote zikawa hamna, kama ng'ombe kapita kala nyasi zote pale. Tope limesafishika kama site kapita, na ile nayo tuiiteje? Ukizungumzia goli la Chama, ile goli la ulozi kaka. Mtoto wa Mudi atake asitake, ule mpira siku yetu tumemchezea mkubwa. Wewe ukizungumzia nene goli la Chama katika magoli ya Chama, ile goli la Chama, unaambiwa kila mmoja anafagilia kwao. Watoto muda anajifagilia, waambieni ubingwa wao goli la Chama, sio ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ana goli gani kaka? Goli la ulozi lile.
Lakini Mzee Utopolo, kwa namna ambavyo linazungumziwa maeneo tofauti tofauti, tena kwenye vituo vikubwa vya kihabari kama CNN, tunajivunia ligi kuu ya NBC kuwa na goli ambalo linazungumziwa duniani kiujumla.
Kwani ngoja kwanza, kwani kule CNN waliotabiri wale ni binadamu ama sio binadamu? Maana wale nao ni binadamu. Sasa yule binadamu huyo ana mapenzi na watoto wa Mudi, sio kila naye unaenda na anakaa kwenye chombo cha habari anazungumzia mpira ukajua na mapenzi labda na hivi ni nani kama mimi na mapenzi upande huu. Na kwaje niende nikamshangilie huyu? Yaani mimi kabisa namshangilia leo Okello, nikamshangilie Chama. Au huyu anamshangilia Chama leo hajamshangilia Okello. Kwa hiyo hata kama goli bovu, lazima alishangilia kwa sababu ni mpenzi. Kwa hiyo sio kila anayekaa kule CNN ukajua ni mchambuzi bora. Wengine bendera fata upepo, wanaemea huko huko, wanashindwa kuvuta picha. Hili goli halali ama sio goli halali? Lile goli la mchongo. Kwanza goli lenyewe lilikuwa offside kwanza, hicho cha kwanza. Goli lenyewe kwanza lilikuwa offside. Yaani lile goli kama ndo kwanza mimi ningeomba hata hao waamuzi ambao wanawatoa nje za nje wanalipa mihela kibao, wangeachana nayo. Wewe mtu anashindwa hata kutafakari kwamba lile goli la Chama goli offside. Lile goli kama ingekuwepo VAR, yule refa na linesman wake wanaenda kuangalia VAR, wangeikuta VAR kule imeandika kabisa no goli. Goli offside lile kaka. Sasa wewe tikitaka tikitaka ndo nini? Kwani kipindi hicho yupo Mayele hapa hajafunga magoli kama yale? Tena magoli ya mita 100. Mtu katikati ya uwanja anabiduka imo. Wewe mtu anakwenda kufunga goli la offside unasema goli la msimu. Au CNN wenyewe wachambuzi watoto wa Modi. Kipindi hiki kuelekea kukata msimu tutapata mambo mengi sana, na hii yote kututoa mchezoni. Ni waombe viongozi wa Yanga wawe makini kweli kweli. Aidha kumfukuza kocha hivi goli kama hivi ya ulozi vya kina Chama kaka, kigoli gani kile kaka?
Tuhamie kwenye goli la Okello ambalo liliwapa Young Africans pointi 3 siku ya jana. Goli la Okello, namba za Okello zinazidi kuongezeka.
Sasa ndio mambo ya mjini sasa. Kwanza unapomzungumzia Okello unamalizia kabisa sema Haaland. Usimalizie, usiseme tu Okello, unamalizia na Haaland. Moja kati ya mchezaji unprofessional, moja kati ambao sajili zimetulipa. Ukizungumzia Tanzania hii magoli ya Winome anaopiga yule mwamba ni hatari. Ukienda hata kwenye vyombo vya habari, mimi nashangaa tunamzungumzia Chama baada ya kumzungumzia Okello. Tena anafunga magoli sio offside, anafunga magoli ambao ni magoli ambayo hayana ulozi, ambao hayana, lakini magoli ya Chama yote magoli ya ulozi.
Kwanza ni mmoja kati ya mtu ambaye assist anazotoa kabisa, unaona kabisa huyu mwamba amekuja Tanzania, sio bahati mbaya. Huyu mwamba kwanza ni uongozi tu wa klabu ya Yanga una pesa au klabu ya Yanga ina pesa, na ndio maana huyu mwamba kaja. Yule mwamba itakuwa acheze Manchester United, Barcelona, Arsenal, huko Liverpool nitakuwa cheze, lakini kwa sababu Yanga ina uwezo ndio maana imemtoa yule mwamba kumleta hapa. Angalau zile assist anazozitoa. Yaani yule mwamba akigusa touch ya kwanza pila akitoa assist ujue hii moja. Labda wewe mchezaji mwenyewe striker ushindwe kufunga. Yaani kwenye magoli ya Winome hapa Okello Haaland ndio mahala pake. Mzee wa maassist anamwaga majalo yule mwamba sijawahi yule baba kiti, mbinguni kiti cha kwanza. Sasa nitakuwa tumzungumzie mtu unaleta habari za Chama. Chama nani na magoli yake ya ulozi? Chama nani? Hao CNN wenyewe sio wachambuzi. Oya hao wenyewe cha kubanga mitoto ya Modi, mashabiki ya watoto wa Modi inakuja tuleta goli la Chama. Mbona Okello hamzungumzii na magoli yake ya Winome? Anapiga assist za kufa mtu. Angalau mi assist anavyomwaga kule. Kwa hiyo unavyomzungumzia Okello unamalizia na Haaland wa kibongo ambaye itakuwa cheze Star Boy, yani yule mwamba ni hatari kweli kweli.
Starboy.
Hata watoto wa Modi wenyewe wanajua. Wewe mwenyewe unashuhudiaga. Kwa nini? Unajua tunavyozungumzia mpira, unavyomlinganisha Chama na Okello unakuwa unautokana mpira. Okello ni mtu mwingine, mtu mbabi. Unamzungumzia Chama goli la offside. Hawa wachambuzi wenyewe wenda kaangalia hao nani CNN.
Shukrani sana mzee Utopolo.
Hao CNN nani bwana, hao wenyewe watoto wa Modi kaka. Habari ya mjini zungumzia Okello, Haaland na sio Chama, goli la Chama offside kaka.